اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaaban, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia vipindi vyetu, mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali, tukiwa tunastafidishana kunako hapa na pale. Kwa wale wanaofahamu basi tuwakumbusha, kwa wale ambao hawafahamu basi tunaelimishana insha Allahu taala. Tushikane mkono kwa mkono, kwani uadui wa shetani ni mkubwa sana, unahitaji msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema sote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu walioshikwa na maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu pia awape afya njema. Waliokuwa vitandani Allah wanyanyue, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe kwa huruma yake na mapenzi yake, na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia kupata neema, Allah wahifadhie neema hizo, ikiwa neema ya watoto, neema ya mali, neema yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kwayo, basi Mwenyezi Mungu akupe hifadha na stara katika neema hiyo, isipatwe na uadui wa aina yoyote. Ndugu wapenzi watukufu, kipindi kilichopita tulisema kuna kitabu tutaelekezana, ambacho kitabu hichi ndani mwe kuna dua ya Hizbul Bahar. Tukasema kwamba kitabu hiki kwa mtu mwenye kusoma hiki kitabu akakirudia mara 7 kwa muda wa siku 21, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye mji wako huo, kama ni mchawi atakuja au mwanga kuja kukufanyia ubaya wa aina yoyote, ni mambo mawili yatamkuta huyo mchawi: aidha atapoteza uhai wake au aidha atapata maradhi mazito. Hichi kitabu hakina maskhara. Muda mwingi sana mmepiga kelele, mwalimu tutengenezee hicho. Kuna dua hii niliwahi kuisoma, kuna baadhi ya watu walisikiliza, kweli mambo mazito yalitokea. Ile dua ilitokea mambo mazito sana. Na katika hii dua ukisoma, kama una vifungo vya kichawi vinafunguka, kama una fungo vya kisihiri umefungiwa vya hasan, tukakufanyia hasadi ya kichawi itaondoka. Na kama mtaani kwako, kwenye biashara yako, nyumbani kwako, kwenye mji wako, wanga wanakusumbua, huna amani, basi isome hii dua kwa mara 7 kwa muda wa siku 21. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu atawatengenezea mwarobaini mmoja mzito sana. Ndugu zangu, kwa nini tunafanya hivi? Lengo na makusudio kusaidizana sisi ndugu zangu. Tusiposaidizana sisi kwa sisi, ikawa kila jambo lazima shekhe uende kwa shekhe, kila jambo utakuwa na unakuwa na pesa kadiri gani? Utakuwa na pesa kiasi gani wewe? Ndio maana mambo mengine yale madogo madogo unakaa nawe mwenyewe chini, unaketi chini, wamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiki kitabu kuna watu wataniomba niwatumie sio kwenye PDF sio nini. Ndugu zangu, mimi siwezi kutuma kwenye hiyo WhatsApp. Kuna watu wengi wananiomba ambaye nipigie bana, nitumie katika nini? Yaani nitume kwenye WhatsApp. Mimi huo muda sina ndugu zangu, kwa sababu wanayeomba hizi dua ni nyingi. Mimi nafanya kwa mfumo wa kitabu kama hivi. Naweza nikakaa nikiona watu wanitumia message sana na watengezea mfumo wa kitabu kama hivi. Chukua, kaa chini, soma, fanya chini juu wewe ukipate hiki kitabu, na wala si ghali. Tumesema hiki kitabu ni 10,000 tu. Kitabu hichi gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Tumefahamiana vizuri, si ghali. Chukua, kaa nacho.
Mtu atakwambia oh, mimi nipo Mwanza, nipigie picha kwenye simu nitumie. Sifanyi hiyo kazi, kwa sababu hata mimi siuzagi vitabu na wala sina muda wa kuuza vitabu, ila nimewarahisishia hii kwa sababu wale watu ambao wenye shida na wana matatizo na wana nia ya kweli na wanasumbuliwa na wanga na wachawi katika majumba yao, basi ukikipata hiki kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawasimamia katika mtihani huo mzima wa maradhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia hayo mashaka yatakuwa ni yenye kuondoka. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, na humu imetengenezwa kwa mfumo wa aya za Qur'ani. Katika hii dua kuna mfumo wa aya za Qur'ani ndio zimewekwa humu, na baadhi ya dua moja moja zimechomekewa ndani mwe, lakini wallahi huu ni mwarobaini mzito zidi ya wanga na wachawi. Mshanifahamu vizuri eh? Hii dua inaanza inna fatahna laka fathan mubina, inaanza hivyo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama. Inakwenda inakuja ayati kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hapa nimepita aya nyingi hapa, so kama ndio kitoka inna fatahna moja kwa moja inakuja ayati kursi, hapana. Kuna bismillahir rahmanir rahim, inasema bismillahir rahmanir rahim, nasrun minallahi wa fathun qarib, nasrun minallahi wa fathun qarib, wabashiril mu'minin ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa. Inaendelea, inakuja aya zile za mwisho za surati al-Baqara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, mpaka kule anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Alafu kuna aya inakuja surati Safati, naam. Alafu kuna aya surati Mulku, tabarakalladhi biyadihi almulku, nairudia mara 7. Ukitoka hapo unakuja aya lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, unaendelea unakuja uidhu nafsi billahi ta'ala min kulli ma yasma'u bi udhnaini wa yubsiru bi aynaini wa yamshi bi rijlaini wa yubtishu bi yadaini wa yatakallamu bi shafataini khassantu nafsi billahi al-khaliq al-akbar min sharri ma akhafu wa hadharu min al-jinni wal insi wa an yahdhurun azza jaruhu wa jalla thanauhu. Inakwenda inakuja ile dua inasema Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai au fi nuhuri, Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim, unairudia mara 70. Alafu unakuja ile Allahumma hurusni bi ainika allati la tanamu. Humu kuna aya zingine mimi nachomeka chomeka tu. Alafu kuna ya ghiyatha almustaghithina aghithna ya darakal halikina, unairudia hiyo mara tatu tatu. Unakwenda unakuja kuanza Allahumma ya Ali, hapo ndo unaanza sasa dua ya Hizbul Ba'd. Kuna dua huko zinaanza, unakuja sasa ya Allahumma ya Ali ya Azim ya Ali man tarabbi wa ilmuka hasbi fa ni'ma rabbu rabbi wa ni'ma alhasbu hasbi, unaisoma mpaka mwisho. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, dua ni ndefu, sio mchezo, inabidi ukae chini upige kweli kweli. Kuna aya za kurudia mara 70, kuna aya nyingine unarudia mara 7. Naam. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Aya hiyo hiyo pia imo. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, imo. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi fini min a'yunin nadhirina, pia imo. Alafu kuna wasamai wa tariq. Ukishafika kuna sehemu hapa panasema innahu ala rajhihi laqadir. Hapo sasa kama vile kuna mtu anakufanyia ubaya, unatia nia yako hapo, unamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaparudia hicho kipande innahu ala rajhihi laqadir, unaparudia mara 101. Innahu ala rajhihi laqadir, innahu ala rajhihi laqadir, mara 101. Yauma tubila sarair, yani kwa mfano kama mtu anakufanyia uchawi alafu humjui yule anayekufanyia uchawi ni nani, unairudia hii aya kwa kutia nia yauma tubila sarair, e Mwenyezi Mungu, siri zao zote hawa wanga wanazozifanya naomba unibainishie. Unatia nia yako kumweleza Mwenyezi Mungu hapo. Alafu kuna aya hapa innahum yakiduna kaida, e Mwenyezi Mungu, innahum yakiduna kaida, wao wanafanya vitimbi lakini innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, yani wao ni mabingwa wa kufanya vitimbi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bingwa wa kufanya vitimbi. Utaparudia hicho kipande pia. Utakuja idha zulzilatil ardu zilzalaha mara 70, utakuja alamtara mara 70, tabbat yada mara 70. Alafu utakuja kusoma Surat al-Kafiruna mara 7, utasoma Surat Ikhlas mara 7, Surat An-Nas utasoma mara 7.
Kisha utakuja kusoma inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba huwa tawalla salihin. Alafu utakuja kusoma bismillahi alladhi la dhurru wala haula wala quwwata wa sallallahu. Ni dua moja ndefu, nimedukua dukua tu baadhi ya aya ambazo zimo ndani ya hichi kitabu. Wallahi mimi nakwambia ni kitabu hichi ukikisoma kwa muda wa yaani ukakirudia mara 7 kama kilivyo, kaanza mwanzo kama zilivyo na idadi zake zimewekwa mle ndani, ukasoma mpaka mwisho, ukaanza kurudia tena mpaka mwisho mara 7 kwa muda wa siku 21 kwenye mji wako kwa nia maalumu. La ilaha illallah. Huyo mwanga aje atakavyokuja shekhe, aje atakavyokuja, atakachokuja kukikuta hata atakwenda kuhadisia wanga na wachawi wenzake huko, sio utani shekhe. Inshallah taala, kwa wale wenye kuhitaji, Mwenyezi Mungu awafanikishe, awajalie tuweze kukipata hichi kitabu, mkitumie ili kiwasaidie. Kuna watu wataniambia maalim, mimi sijui kusoma. Kama hujui kusoma, tutafute tukusomee sisi. Tutakuja kwako tutakusomea. Sisi tuna dua za kusoma majumbani, lakini wewe mwenyewe kama una nguvu, chukua hii hapa, hii nondo. Mimi nasema ni nondo kweli kweli. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri insha Allah taala. Tulisema tutakuja kukielezea kipindi kinachokuja, tutakuja kuelezea uzito wa hizi adhkar. Adhkari hizi ndani mwe kuna zile ambazo zilizo yule mdada yule alikopa akisoma mpaka wachai wakamfuata wakanamwambia kuna kitu wewe dada unafanya utatuua, usifanye. Yule mdada anamwambia kwani mmenifanya? Wale wanga wazee wale wa kichawi walikopo wanamwambia yule mdada. Yule mdada niliwaambieni anapika chapati mpaka kilo 10. Alikopo akipika chapati mpaka kilo 10, wakamfanyia uchawi. Baada ya kumfanyia dua ndo nikampa hizi adhkari sasa azisome. Alizisoma kwa muda wa wiki moja. Wale wazee wa ule mji walimfuata wakamwambia hivi, wakamwambia tunaomba utusamehe. Yule akamwambia kwani mmefanya nini mpaka niwasamehe? Akasema kuna kitu wewe unafanya tena tunakuomba tu utusamehe. Lakini hawakusema walikuwa wanafanya kitu gani, walikuwa wanajichekesha tu. Lakini tayari yule mdada aliponipigia simu nikamwambia hawa hawezi kukwambia, mwanga akwambia hata siku moja, au mchawi kwamba mimi nakuroga au sisi tunakuja kukuangia hapa lakini tunakushindwa, hawezi kusema. Mshanifahamu eh? Lakini moto walikuwa wanaupata mpaka baadhi ya wazee walikuwa wanamwambia tunaomba utusamee kama kuna kitu tumekukosea. Subhanallah. Ndio hizo adhkari ziko humu, nitakuja nitazielezea inshallah katika kipindi kijacho insha Allahu taala. Ndugu wapenzi watukufu, tunapeana hivi vitu lengo na makusudio tupate kusitirika na adha ya wanga na wachawi na mahasidi wa kichawi. Kama kawaida hapa tuna Ibtalusiri, hapa tuna dawa ile ya kuua majini. Sio utani, hii dawa wanaua. Kwanza hata amuioni hapa haipo nyingi nyingi. Wala haipo nyingi nyingi, lakini insha Allahu taala mtaipata kwenye ujazo wa kichupa kama kipi. Sina leo mafuta ya Hizbul Bahari hapa. Naam, lakini ni dawa inaua majini wabaya katika mwili wa mwanadamu. Ukinywa tu dawa kama una jini, huyo jini lazima afe. Huyo jini lazima afe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama sio kufa basi atahama kwenye mwili huo na kuondoka kutokukaa tena. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wale wenye kuhitaji mtaipata insha Allahu taala. Ibtalu sihri ipo dawa ambayo yenye kubatilisha uchawi, na kashikashi sihiri ipo ni dawa yenye kubatilisha uchawi, na mtu aliyosibiwa na nguvu za kiume lakini kichawi, ghafla majambo hayaendi, anatumia hii kashikashi kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Inaongeza mpaka nguvu ya kinga hii dawa katika mwili. Tumefahamiana vizuri eh? Hapa tuna limau mujarabu mixer, pia hii ni dawa ambayo inasaidia kwenye mfumo mzima wa kupatikana choo, mmeng'enyo wa chakula, upate choo uzuri, mgongo unakuuma, pingili zinakuuma, utatumia hii dawa ya limau mujarabu, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusimamia. Allahu akbar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, niwatakie kila la kheri, na nyuma kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani, na ni mimi hapa ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Bwana Hamisi ibn Kimaka. Sote kulu nzima tunawapendeni kwa ajili ya Allah, tunawakaribisheni mpate dua za kisheria na Mwenyezi Mungu atawasimamia. Hakuna kuchinja kuku, hakuna konokono pori wala chungu. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.